Na wasioamini sawasawa. Mazingira yote ambayo hayana urafiki na mambo ya Mungu usiyasogelee. Maana haipingiki, Mungu huchukia sana dhambi na uovu, haipingiki. Usicheke na dhambi, itakutenga na baraka yako. Hii neema ina malaika ndani. Hawa malaika ni watakatifu, hawezi kukaa kwenye banda la nguruwe, hawawezi. Itakusaidia sana. Huu sio urokole, haya ni maisha stahiki tu. Mtoto mstahiki huwa akae karibu na mazingira ya kijingajinga hata kidogo. Wastahiki wote, haijalishi ni Mkristo au hana, sio Mkristo, kujitenga na upuuzi wa dunia. Uchagua mambo ya kusema na kusikia. Miongoni mwa sifa za Ayubu, alikaa mbali, alijitenga na uovu. Biblia inasema usiketi mahali pa watu wenye mizaa, watu ambao hawana ishu za maana. Usikae nao, wa nini? Usiendekeze nafsi, wewe endekeza mambo ya rohoni. Lazima nafsi yako uidhibiti. Niambie hapa basi, hapa hapana. Kufanya hivyo utakuwa unapalilia ile neema, ile miujiza kwenye maisha yako. Kama sitakwambia haya, iko siku moja utanilaumu kwamba kwa nini chifu kunishauri vile ambavyo Biblia inasema. Huyu Mungu aliye mwema kupitia Roho wako Mtakatifu, Roho yake Mtakatifu aendelee kukutonya